Kaunti ya Tana River ni miongoni mwa kaunti 24 zilizoorodheshwa kati zinazokabiliwa na janga la ukame nchini. Kwa miaka mitatu sasa, wenyeji wanakumbana na changamoto za kuangamia kwa mifugo kwa maelfu, huku mifugo ni kitega uchumi cha familia nyingi eneo hili. Lakini licha ya dhiki hii, ipo faraja, kwani zaidi ya familia 10,000 zitanufaika na mradi wa maziwa ambao utawezesha kusambaza bidhaa zao maeneo mbalimbali nchini.
Hii mfugo maziwa zake ni za kutumia tu kinyumbani mbeleni, lakini sasa hii tumeona ile produce ya maziwa yetu itapata mahali mzuri ya kuhifadhiwa, itakuwa very hygienic na pia itasaidia sisi kupata income ambazo hatuka nazo.
Sisi kama jamii ya wafugaji, hii maendeleo itatusaidia sana. Mbeleni tulikuwa tunaleta maziwa naye inaharibika, so hakukuwa na uuzaji ama pesa mzuri. Saa hizi tunaweza hata safirisha kwa nchi nyingine.
Gavana anawaomba wafugaji kuongeza uzalishaji wa maziwa ili kutosheleza mahitaji ya soko la hapa nchini kama njia ya kuongeza nafasi za ajira.
Kwa sababu hatutaki bidhaa zetu or fresh produce ya maziwa au ya mifugo iweze kuharibika. Na pia tuende katika ngazi ya pili kama wengine, ambapo sasa tunaweza kufanya value addition na sisi tuuze hapa na tuuze nje kwa kaunti zingine.
Mradi huo umefadhiliwa na Umoja wa Ulaya kwa pamoja na serikali ya Kenya. Yusuf Mahat Abdi, NTV.